Vitabu nchini KPA umeelezea wasiwasi kuhusu hatua ya serikali kuchelewesha kutoa malipo yenye thamani ya shilingi bilioni 11.4, hatua ambayo sasa wanasema itachelewesha uchapishaji wa vitabu vya wanafunzi wa gredi ya 10. Mwenyekiti wa KPA Kiarie Kamau amesema fedha hizo zinahusisha vitabu vilivyotolewa mapema mwaka huu kwa wanafunzi wa gredi ya 9 na ngazi nyinginezo, akiongeza kuwa ucheleweshaji huo unalemaza sekta nzima. Andrine Kilemi anaarifu.
Wizara ya Elimu nchini imo katika hali ya sitofahamu huku wachapishaji wakizua wasiwasi kuhusu hatari inayowakodolea macho kufuatia madeni ya serikali yenye thamani ya shilingi bilioni 11.4. Mwenyekiti wa muungano wa wachapishaji vitabu nchini Kiarie Kamau ameonya kuwa ucheleweshaji huo unaweza kuchelewesha uchapishaji na usambazaji wa vitabu kwa wanafunzi wa gredi ya 10.
Because we as publishers have not been paid, we have not been able to settle dues owed to our various service providers and mainly printers who are now owed an approximate amount of 4 billion Kenya shillings. Other affected stakeholders include the distributors that we use, the authors who have written these books, and even the Kenya Revenue Authority. As a result, operations within our publishing houses have been severely constrained, with many publishers struggling to meet day-to-day operational costs.
Malipo yaliyosalia yanahusiana na vitabu vilivyotolewa mapema mwaka huu kama ifuatavyo. Vitabu vya gredi ya kwanza hadi 8 vina deni la shilingi bilioni 11.15, ilhali vile vya gredi ya 9 vina deni la shilingi milioni 235, hii ikifikisha jumla ya deni la shilingi bilioni 11.38. Awamu inayofuata ya usambazaji wa vitabu inatarajiwa kufanyika kati ya Oktoba na Desemba mwaka huu, ikihusisha kampuni 21 za uchapishaji ambazo zitazalisha jumla ya vitabu 35 kwa wanafunzi wa gredi ya 10. Wachapishaji wanakadiria kuwa jumla ya nakala milioni 7 zitasambazwa kufikia Januari mwaka wa 2026.
Printing of these copies will take approximately 60 days, and then we shall do distribution to each and every school in the country within a period of about 30 days. Time is therefore of the essence to ensure seamless delivery of these critical materials ahead of the first term in 2026.
Kadri muhula na mwaka mpya wa masomo unavyokaribia, wachapishaji wanaitaka serikali kuchukua hatua za haraka kuepuka kile kinachoonekana kuwa janga kubwa la upungufu wa vifaa vya kujifunzia. Andrine Kilemi, TV